Hello dears, karibuni tutengeneze uji mzuri na mtamu sana pasipo kupika. Tutasaga tu mahitaji yetu kama unavyoona hapo. Tutakuwa na peanut butter. Nimetumia vijiko viwili. Peanut butter hizi ni karanga, kwa hiyo ni protein. Alafu tutakuwa na oats. Oats hizi ni nafaka ambazo ni nzima nzima, yani hazijakobolewa wala kuondolewa zile virutubisho vyake, na nimepima nusu kikombe zile measuring cups. Lakini pia nitakuwa na ndizi mbili saizi ya kati zilizoiva vizuri kwa ajili ya kutuwekea sukari, na nitakuwa na maziwa. Mimi nilitumia maziwa fresh kabisa, kwa hiyo nimeyachemsha. Lakini kama unaweza kupata yale ya supermarket ambayo unayatumia yakiwa vile vile itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama mpata ya ng'ombe, make sure unachemsha. Na hizo ndo oats, nafaka zetu zenye virutubisho vyetu vyote. Kwa hiyo nitakwenda kusaga mchanganyiko wangu wote, nitapata uji mzuri na mtamu sana. Kama mwanao anasumbua kula au aongezeki kilo, basi mtengenezee uji wa oats. Na hizi oats zinatumika pia kwenye kutengeneza unga wa lishe. Nitakuja kuonesha recipe siku moja ya kutengeneza unga wa lishe kwa kutumia oats. Unapotengeneza unga wa lishe usiweke manafaka mengi. Manafaka yakiwa mengi sana inasababisha watu wanaotumia wanapata constipation. Utashangaa unga una mchele, una mahindi, una ulezi, una mtama. Halafu vikaranga vipo kwa mbali, huo ndo unasagwa na unaitwa unga wa lishe. Watu wakitumia lazima wapate constipation. Kwa hiyo unapotengeneza unga wa lishe, make sure unahakikisha yale mahitaji yako yapo katika ratio inayotakiwa, mawanga yasizidi sana. Changanya changanya kama unga wangu, uji wangu nitakao kutengeneza leo. Kwenye blender nitaweka peanut butter, alafu nitafuata ndizi. Ndizi ina act kama sukari kwa sababu hatuweki kabisa sukari humu. Alafu nitafuata maziwa, nitaweka na hizo oats, nitachanganya mahitaji yangu yote kiufupi, alafu nitayasaga. Nikishasaga, yakishasagika vizuri tayari uji wako unakuwa tayari kuliwa. Tasaga vizuri mpaka uji wangu ulainike. Uji wetu upo tayari, unaweza kumtengenezea mtoto anayesumbua kuongezeka kilo au hata mtu mzima kama anataka kuongezeka kilo, basi unaweza kutumia uji huu. Ni mzuri, mtamu sana na rahisi sana kuandaa na una virutubisho vingi. Bye.